Moyo napa wasiwasi, nasema bila wewe sidhani.
Ah, bebe.
Ah.
Mwenzetu.
No, kwa nasikiliza muziki vipi?
Safi.
Mzima.
Shikamoo.
Ah, vipi hali?
Safi, niambie.
Shwari.
Kwema.
Kwema niambie.
Nipo.
I miss you.
Nahisi. Kwema.
Asante, ulikuwa?
Ah, nikuwepo tu.
Ulikuwa wapi?
Kwa alikuwa hapo nje tu kidogo.
Kweli? Mhm. Mm. Kweli? Ah. Acha kunisumbua bwana.
Hebu tusikie na mimi. Kamziki kidogo.
Wimbo unaujua wa wimbo?
Ah, nataka kusikia.
Kweli? Unajua nini? Hebu tuachane na masuala ya muziki. Unajua nini? Usiku huu utalala hapa.
Eh, wewe baby nataka kuondoka. Nataka kwenda nyumbani.
Ndio kwenda wapi usiku huu?
Sasa hivi sio usiku bado mapema mbona?
Ah, usifanye hivyo bwana.
Nataka kwenda nini?
Utaniudhi kabisa yani.
Utakuja nini sasa?
Ah, unajua nilikuwa nimekumisi sana.
Kweli?
Yeah, seriously.
Hamna. Niondoke bana baby.
Utaniacha mwenyewe.
Sipendi tena huku na wewe. Si unajua nyumbani wazazi wanagomba.
Nimekuzoea ujue.
Tajitahidi kwanza.
Sijui kwa nadanganya hivyo alafu wenzako akafika kule akakuchukua.
Hamna.
Na nimalize ya Mungu. Kila siku nakuona mpya ujue.
Asante.
Nisingependa sasa hivi uondoke. Ningetamani tu wote katika usiku huu.
Hamna baby, na wewe naomba niondoke bana.
Utaniacha mwenyewe kabisa kitanda nikilalia mwenyewe.
Kwa siku moja lakini sio mbaya.
Kwangu zaidi ya mwaka.
Sasa wewe sina unajua mzee wangu na wewe. Unajua baba mama walivyokaa.
Okay. Nilikuwa nakupenda.
Asante.
Nakupenda sana.
Asante, nakupenda pia.
Thank you. Kwa unaondoka lini?
Wewe niondoke? Naondoka.
Nini nitegemee sasa baada ya maondokezi yako hapa unaondoka?
Naondoka.
Unakuza nini nitegemee?
Yote mbegu njema na tumwombe Mungu tupate chumba tuishi wote ndani hivi, ili usio unapata usumbufu wa sio baby unaondoka, baby ulale, tuwote kitandani, tuwote kila siku.
Najua kwanza unapogusa hilo jambo hilo. Sijui nikwambieje.
Acha mama.
Nahisi aliona kila siku jambo jipya.
Watu naondoke bana.
Okay bwana. Poa basi nisikucheleweshe. Okay wangu.
Ah, asante.
Sasa naweza kuita mke wangu wakati bado kabisa.
Ah, mimi naondoka.
Eh? Asante.
Mimi naondoka basi.
Kiss me.
Ah, siku mwema.
Asante na pia.
Ah.
Okay, thank you.
Ah, asante.
Ah.
Kuna bwana Tamimu hapa anataka kufunga ndoa na kale kabinti kanakoitwa Asha.
Huyu Tamimu huyu nayemjua mimi ndo anataka kufunga ndoa na huyu Asha anayetoka kwenye familia yenye maadili.
Ndio huyo huyo.
Da, I see.
Huyu kijana mwenye manywele manywele huyu.
Sasa mimi hapo ndo nashangaa. Binti wa watu yuko na heshima, yuko vizuri, kila kitu yuko poa, lakini kaja kuolewa na huyu mkaka sen. Kia, sen. Si unaona kabisa kwamba atakuja kumtesa mtoto wa watu. Da, I see.
Ndio maana mimi nilisikitika sana jinsi kijana yule anavyokaa.
Da. Kwanza maisha yake ni kama mwizi mwizi fulani, kampata mtoto wa watu anatoka kwenye maadili.
Ana adabu kwanza.
Asa da, yani hapo mimi mwenyewe ndo nashangaa kabisa.
Lakini hebu lakini kweli amekubaliwa kumuoa yule binti?
Hapo sisi ndo tuko tunashangaa na kabisa, ndo swali kubwa ambalo ni limenikaa sana katika akili yangu, ndo niko najiuliza sana ili nijue ni kitu gani kinachoendelea hapo sasa kwa wazazi, kwa sababu jinsi anavyoishi mwenyewe na akili yake, kichwa chake jinsi anavyojikalisha, mara anasuka, mara ananyoa viduku, mara nini, vitu kama hivyo.
Bwana wazazi wamekubali kabisa.
Sasa nikia hamna, hata mimi mwenyewe sasa siwezi kukubali, mimi kibinafsi sasa siwezi kukubali.
Na mimi siamini. Na mimi siamini kabisa.
Yaani mimi mbali na kuamini huyu mkaka, mimi siwezi kukubali kabisa kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea, kwamba anataka ukweli ukweli kumuoa huyu hapa Asha.
Ah, hilo ni kweli.
Ah.
Hilo ni kweli.
Yaani kwanza atakuwa ametuaibisha sisi na familia ile ambako kule anakotokea.
Unasikia?
Maki anavyoonekana.
Kwanza mtoto, sikia kwanza. Mtoto wa watu yuko na heshima, anaishi vizuri, kila sifa nzuri yuko nayo, au unaonaje babangu?
Hilo ni kweli, kwa sababu hata sisi wanaume inabidi tubadilike, tuwe na muonekano ambao unafaa katika jamii.
Asilimia kubwa mimi jinsi ninavyojua, kijana anapokaribia ile hatua ya kuoa, unasikia? Waga kwanza anabadilika katika mazingira jinsi anavyoishi, tabia zake zinabadilika, kama ananyoa viduku viduku anaacha, anakuwa katika mwenendo wa vijana kama ambao sasa huyu kijana anaweza kuishi na mtoto wa watu, unasikia? Ila kwa jinsi mwenyewe anavyoishi, hapana, mimi siwezi kukubali. Kwanza mimi mwenyewe binafsi siwezi kukubali kwamba sasa amuoe Asha. Huyu Asha ni mtoto wa heshima, unasikia?
Hata mimi hilo silisapoti.
Asha ni mtoto wa heshima na anaishi katika familia yenye uwezo kidogo, kwanza maadili, kwenye dini wako vizuri sana, kila aina ya kitu, unasikia eh?
Mimi silisapoti hilo bana.
Hata ni I see. Kwanza sasa hicho ni kitu kikubwa, au unaonaje babangu?
Yaani sasa unavyomuonaona yule jamaa.
Asha anaishi vizuri, sikia kwanza. Sikia. Asha anaishi vizuri. Na huyu hapa sasa ni kijana, kitu cha kwanza huyu kijana ni mwenyewe ni kapuku, hana kitu, ndo hivyo. Mbali na kuwa na kitu, kwanza maadili yenyewe anavyoishi. Haiwezekani kwanza.
Haiwezi kumuoa, haiwezi kumuoa.
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani.
Karibu.
Vipi hali?
Karibu.
Asante sana. Habari za saizi?
Karibu karibu.
Salama.
Vipi gahawa?
Karibu Mr. Tamimu.
Karibu, karibu.
Asante sana bwana.
Karibu sana.
Sasa ndio umetukuta hapa.
Asante sana bwana. Kwanza shikamoni wazee.
Marhaba.
Vijana vipi? Shwari, vipi hali? Uko sawa?
Sana sana.
Sawa bwana. Unajua siku zote bwana mtu unaweza kumuona hivi binadamu. Ila kuna kitu kimoja napenda nikiseme. Binadamu wana siku zote wana vicheko vya aina tatu. Ila samahani wazee mtanivumilia.
Bila samani.
Kuna kicheko cha furaha, kuna kicheko cha huzuni na kuna kicheko cha kinafiki.
Yeah.
Sasa haiwezekani mtu unampa siri zako za familia au za ndoa yako, kesho yake anakutangaza. Na siku zote hakuna msafi.
Hapana, umenielewa vibaya sasa.
Ya nini kwanza unajishtuka? Kwa nini? Mimi nimekuelewa na nini na nini?
Hapana. Sio hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa nakusifia. Sasa huyu bwana.
Unajua nini? Unajua nini? Mimi siwezi nikakataa. Ulimi wako na haki ya kusifu. Ndio maana sioni ajabu tu, maana hata kanisani kuna nyimbo za kusifu. Ila tuyaache hayo. Kwa mdomo ni mali yako, una haki ya kuongea jambo lolote lile unalotaka. Wala sijakuchukia, ila mimi nakupenda na nakukanya kama rafiki yangu.
Eti sasa unajua nini Tamimu?
Mimi sijui
Unajua mimi pale nilikuwa nakusifia juu ya ujio wako wa mgeni mpya ambao ulikuwa unaniambia mimi kwamba unataka kumleta Mgore Asha. Sasa ndo nilikuwa niko na wahadisia wenzangu juu ya kukusifia kwako yani. Ndio hivyo.
ya nini kumpaka mafuta mtu kwa mgongo wa chupa.
Sio kwamba nilikuwa nakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Unajua pale mimi nilikuwa nakusifia juu ya ugeni wako mpya ambao ulikuwa unataka kumleta huyu Asha. Huyu Asha tu ndo nilikuwa namuongelea. So kusema kwamba nilikuwa na kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, hapana.
Unajua nasikia bro, issue kubwa, nasikia Mr. Tamimu. Issue kubwa tulikuwa tunazungumzia yule Asha ambao unataka kuishi naye ndani. Tulikuwa tunajadili kwamba huyu Mr. Tamimu ndugu yetu tunaweza tukachangiaje ili kutengeneza ile harusi yake.
Kweli kweli kweli.
Sasa mimi naomba niulize mzee wangu swali langu moja tu.
Ndio.
Hivi mzee, kati ya mtu mwenye kipara na mwenye mvi, nani mwenye busara zaidi?
Unajua bwana Tamimu, hilo swala busara waga ni vitendo, si alama ya Mungu alivyokutengeneza. Hiyo ni vitendo ambavyo ndio alama ya kuonyesha kwamba wewe una busara.
Ndio.
Kweli kweli kweli.
Hiyo ni kweli.
Lakini sasa nilitaka nimalizie kusema hivi mzee, au nikuulize hivi, samahani, hivi angali wewe ukiwa uchi unaweza ukaamua kutoa zawadi kwa mweo ambaye pia unamuona yuko uchi?
Bila samani. Uko uchi?
Angali wewe uko uchi unaweza ukatoa zawadi ya nguo yako kwa mtu ambaye yuko uchi?
Hamna.
Hiyo haiwezekani hiyo.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Basi sasa kuna vitu viwili lazima vifahamike, lazima vitambulike.
Hapana, hapana.
Unajua hii dunia sasa hivi ni dunia ya ukweli na uwazi. Lakini pili, sasa hivi jambo jema zaidi ni kuzungumza jinsi ya kulijenga taifa.
Kweli.
Kweli kweli.
Kukaa chini na kukaa hapa tunapokutana kijiweni kwetu sawa, lakini sasa tunapojadili mambo mengine basi tujadili kulijenga taifa letu.
I see, wazee. Mimi hapa nahisi nani hapa kao mimi nimetosheka.
Ah, no no no. Gahawa, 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 gahawa. Ah, lazima upate gahawa.
Unajua nini? Wewe hapa kabla hujaja.
Ah, gahawa, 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 gahawa iko wapi? Ah, no no no.
Hamna, unajua
Sikiliza. Unajua, ngoja mimi niwaambie. Unajua bwana, mdomo siku zote huwa ni mali ya mtu. Ina ruksa ya kuongea jambo lolote lile. Lakini light kama maneno yangelikuwa yanatoboa, mimi ningelikuwa nimeshatoboka toboka. Kwa hiyo kwangu hii naichukulia kama changamoto.
Sana.
ndio.
Haya ni maneno ya changamoto.
Lakini
Ila sasa jaribu, ngoja mimi nakwambia, nakupasha kabisa. Siku zote binadamu mwenye miguu miwili, usimcheke binadamu mwenzio mwenye miguu miwili, maana safari unakoelekea ndiko huko huko unakoelekea.
Kweli kweli.
nashukuru sana wala hata usijali. Kwa sen ngoja basi mimi hapa naenda kumalizia ile shughuli ya
Kwa unaondoka?
Ya nini uondoke?
kwanza mara
Ya nini uondoke?
Lakini umetuachia kahawa tu.
Kwa hiyo
Ah, na kutoa hakuna shida.
ila
Vipi sasa hiyo mechi vipi?
Ah, hiyo mechi najua watashinda tu, hakuna shida.
Unajua hiyo
Watashinda tu wala hata hakuna ubaya.
mechi hiyo bana, mechi hiyo bana.
Ah.
Mimi mwenyewe mwana Yanga hatari bana.
Hapana bwana, asante.
Sasa Simba vipi, mbona unakimbia wanyama bana?
Ah, si unajua tena mambo ndio hivyo. Haya poa bwana, baadaye.
Haya bana.
Ah, bana jamaa huyu.
Sasa
Ah, see, mimi namkubali.
Acha, acha.
Yaani anaongea.
Wacha.
Yaani
Wacha wewe.
Hello. Niambie mke wangu.
Mimi nilikuwa nishalala.
Yaani mai, nimeshindwa kupata kabisa usingizi. Ninakuwaza wewe.
Wewe lala tu.
Nimekuzoea kwa maneno yako mazuri na matamu ya kuweza kunipatia sana mimi usingizi. Nahisi bila usingizi wako kabisa haiwezi kutokea kitu chochote kile. Sina mengi zaidi ya kuambia neno moja na kupenda na kuelezea uzuri uliokuwa nao. Umeumbwa, nahisi labda umechanganywa kutoka udongo wa Maka na Madina, kisha Mwenyezi Mungu akakuumba wewe.
Darling, mpenzi wangu, naomba basi uniimbie wimbo kabla ya kulala.
Yeah, katamani nyimbo. Nyimbo gani unaitaka?
Malaika, maana naipenda sana mwanangu.
Okay, sawa. Napenda wimbo Malaika. Okay. Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningekuwa malaika, hata usingizi wanigomea, nakuwaza malaika wangu, shida nazo zaninyanyasa, masikini sina thamani, nifanye hima nikutunze, kwenu hawantaki, sababu mikipato sina, oh, nalala njaa, ni hayo tele. Mungu Baba, chunga pendo langu silisagie, chunga pendo langu silisagie, malaika wangu.
Asante. Ulipokuwa unaimba nilikuwa nasikia usingizi.
Okay. Thank you.
I love you.
I love you too. Asante sana mke wangu. Siku mwema.
Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Alhamdulillahi alladhi khadha alkitab fil Qur'ani thumma alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islam qadira wal qibla. Mabadi, kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukawa ni katika mwongozo ambao ni Qur'ani, kitabu ambacho kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, na vile vile akatujalia tukawa miongoni mwa Waislamu. Ila kikubwa ni kwa ajili ya kufuata zile sheria zilizo katika kitabu ambacho ni Qur'ani. Miongoni mwa sheria ambazo ziko katika Qur'ani ni pamoja na swala la mahusiano. Pale mwanadamu yeyote anapofikisha umri, yule mwenye akili timamu lazima apitie katika njia kama hiyo. Mwenyezi Mungu kajalia kutuletea Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ambaye Mtume Muhammad yeye kaja na matendo, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyataja kwamba tuyafanye katika kitabu, ila yeye kaja na mwongozo wa matendo kwa mwanadamu kwamba tufanye hivi. Na mpaka kufika wakati huu, kitendo ambacho kimefanyika ni kitendo cha kufunga ndoa kati ya Bwana Tamimu na nani, Bi Aisha, ambaye kwa yuko anakuja. Sawa. Ndugu zangu wote mlioko hapa, lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwapa nasaha kidogo kuhusiana na masuala haya ya ndoa, mambo yaliyo katika ndoa, kwa sababu nyinyi ni mara ya kwanza kuingia katika mambo haya. Kwa hiyo kikubwa zaidi, ndoa kama ndoa huwa ina misingi yake. Sababu bwana Tamimu, ndoa kama ndoa huwa ina misingi yake, na yeyote anayeingia katika ndoa lazima akutane na misukosuko ya hapa na pale. Karibu. Umechelewa kidogo, ila umekuta tunaendelea na mada, bila shaka mada yenyewe itakujuza vizuri. Kwa hiyo kilichopo ni kuwapa nasaha kidogo kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kuwepo katika ndoa. Kumbuka nyinyi mmekutana, mmeshakuwa kila mmoja ana umri wake, mmekutana kule mkapendana nyinyi wenyewe, hakuna aliyewalazimisha mpaka kufika wakati huu. Kwa hiyo kilichopo ni kuvumiliana katika ndoa yenu kwa shida na raha zote zile mtakazokutana nazo, ndio maana mmefunga ndoa. Kwa hiyo kwa nini ndoa inasema kwa shida? Ndio kina kitu ambacho kinachoanza ni shida, baadaye inakuja raha, kwa sababu shida huwa ni nyingi katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Bwana Tamimu na wote mlioko hapa, hili jambo si kwa ajili ya hao waliofunga ndoa peke yao, ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye anajua kwamba ana akili timamu, hilo jambo lazima atalipitia. Kwa hiyo kilichopo ni kuvumiliana katika maisha yenu ya ndoa. Kitakacho enda tofauti, tafuta watu ambao karibu na ninyi, ambao wana akili nzuri za kuwashauri wanaopendea mazuri. Mwenye kujifananisha na kundi, naye ni miongoni mwa kundi hilo. Nyinyi kundi mliopo kwa wakati huu ni kundi la watu wenye akili timamu, maana mmefanya kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kinatakiwa katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wote mliokuwa hapa, mliowapa sapoti hawa wakaweza kufunga ndoa yao na mambo mengine. Kama sapoti mliotoa wakati huu, basi ndio mtakiwa muendeleze kuitoa hata katika maisha yao, sio kuwatelekeza, kuwaacha waishi hivyo nini, unaona. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatakiwa kwamba muwe karibu nao, na kwa sababu ni wageni katika mambo haya, si ndio Bwana Tamimu? Bila shaka Bwana Tamimu hujawahi kuoa, na kwenye upande wa bibi harusi bila shaka hajawahi kuolewa. Unaona? Kwa hiyo mapenzi mlioanza nayo mwanzoni ndio mnatakiwa mzidishe katika ndoa yenu, na hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo bila shaka sitakuwa na maneno mengi, ila machache ni ya kuzingatia, maana unaweza kuongea mengi, mengine yakasahaulika. Sasa machache haya nadhani yatakuwa yanatosha kwa siku ya leo, ila patakapotokea tatizo lolote, basi waiteni watu wazima ambao washapitia katika mambo haya, wasuluhishe katika mambo mbalimbali. Hata mimi mwenyewe nipo, ukisema kwamba tumuite shehe, hamna tatizo. Nashukuru sana. Kwa hiyo nashukuru sana, labda kama kuna riziki yoyote hapa ndio muda wake. Nashukuru sana.
Asante sana.
Basi inshallah, alhamdulillah, ndio hivyo, ndoa ndio hivyo, ila kwa wale wenzangu ambao tuko hapa ko Zunguke kwa huku nyuma tunakaa watano watano kule nyuma huku.
Inshallah. Alhamdulillah. Hongera sana. Hongera sana sana. Asante sana.
Basi hapo si unajua tena kila kitu itakuwa vizuri, ndio hivyo. Basi tuzunguke kwa nyuma tu kakae watano watano, itakuwa vizuri.
Hongera bwana. Kweli ni kweli.
Tukakae watano watano hapo hivi, watano watano.
Allah Akbar.
Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم نجعل له كيده في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka, Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Ndoa ya rehema, ndoa ya baraka.
Amen.
Utujalie rehema ya Allah, tujalie subra, umjalie mke wangu kuwa na subra, umjalie mwanangu kuwa na afya njema na akili.
Amen. Amen.
Lakini pia Mwenyezi Mungu tunakuomba, ewe muumba mbingu na ardhi, tujalie mwisho mwema mimi na mke wangu, tupendane katika ardhi ya hii, ardhi ya dunia.
Amen. Amen.
Pia Mwenyezi Mungu tuepushe adhabu za kabrini na adhabu za siku ya Kiyama. Ee Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tujazie neema katika nyumba hii, tujazie baraka katika nyumba hii, tujazie kheri katika nyumba hii, tuondolee fitna, tuondolee ikhlas kwa Mwenyezi Mungu katika nafsi zetu, utufufue nasi katika tukiwa waja wema.
Amen. Amen. Amen.
Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba ututangulie kwa kila njia.
Amen.
Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba, wewe ndo mwingi wa rehema, wewe ndo mwenye kugawa neema.
Amen. Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum.
Amen. Amka
Mke wangu toa basi, na natumaini sasa hivi niko hapo sasa, andaa chakula tupate chakula. Vipi, mtoto amelala?
Ndiyo mama.
Haya, okay, sawa basi, natumaini ungemwamsha kala au unaonaje, tumwache alale?
Mwacha atakula asubuhi.
Okay, sawa mke wangu, nashukuru. Basi niko hapa. Haya.
Kaza kulala. Asante.
Sasa mke wangu, unajua kupika.
Asante.
Namshukuru sana Allah kabisa, manake bila wewe sidhani kama ningefika hapa.
Asante kwa.
Sasa pia
Unanisikia wewe?
yeah, serious. Najua kupika mke wangu.
Naosha.
Asante sana mke wangu.
Sinaona unanukia.
Sijali. Nauliza tena swali. No. Kama chafu mke wangu.
Asante.
Sijali. Nashukuru. Mungu akubariki.
Ya baridi? Ya baridi?
Nataka ulale? Ah, sema. Hatari sana.
Asante. Tulale basi.
Shukrani sana.
Ngoja. Asante. Asante.
Sasa
Sikuwa
sijali.
Acha bana. Umenifunua bana. Kalala. Umetoka baby.
Kuna director hapa.
Tayari.
Assalamu alaikum.
Welcome sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, karibu.
Asante. Hali.
Safi.
Naona unapambana kwenye pilika pilika. Eh?
Asante.
Da. Natamani kuja kukusaidia mke wangu. Yaani kuja kuangalia hali yako.
Njoo.
Vipi?
Safi.
Upo? Sasa. Napenda sana viazi. Siku hizi naanza kupenda sana viazi.
Najisikia nataka chips.
Chips. Ndio maana nakujali kila wakati mke wangu. Yeah. Ndio maana nakuandalia viazi ule.
Ila Mungu.
Ujisikie.
Mungu, nimeenda hospitali asubuhi. Nikaenda kupima. Unajua nilikuwa nasumbuliwa najisikia nina
Kupima. Ya, uliniambia, lakini kwa kuwa nilikuwa bado niko busy sana mke wangu.
ila na habari njema utapenda.
Habari gani tena hiyo? Habari gani tena hiyo? Sijui kaniambia sasa leo hii bwana naenda kuokota dodo.
Hamna. Habari njema ni na mimba naweza kuwa baba kesho na kesho kutwa.
Yeah. Kweli? Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu huyu anaweka wepesi wake. Yes, sijaamini mpaka sasa hivi unajua. Na mimi nikakaa hivi nikaitwa baba.
Nafurahi.
Baba. Yaani kwanza nitafurahi sana mke wangu.
Ndoto baba.
Ya, lakini itabidi kwa uchunguzi zaidi lazima tukutafute hospitali. Na unavyojua mpaka sasa hivi kama clinic ni lazima uhudhurie pamoja na mume wako. Ya matangazo kila siku tuna
Wamesema turudi tarehe 14.
tarehe 14 ya mwezi huu. Na kuhusu hilo mke wangu, hata usijali. Niko na wewe na nitahakikisha tu bega kwa bega na kisha tunafika tu hospitali ya tarehe 14.
Okay. Haya Mungu, nenda tupumzike kidogo, malizia malizia hapo.
Basi sawa, nilikuja kukuona ila nafikiri nitatoka.
Natoka.
Nitabidi nitoke kwa sababu kuna kazi nitakuwa naifanya.
Haya, asante.
Asante sana mke wangu. Haya.
Haya, ngoja nimalizie kazi.
Kazi njema basi. Haya, poa.
Najua baby sijapenda.
Hujapenda nini?
Vile viatu nilikuwa nimevipenda mimi.
Nilikueleza kwa katika kipindi kile unanieleza sikuwa na fedha. Ningekuwa nazo ningeweza kuchukulia. Lakini sikuwa na pesa kabisa.
Haya basi mume wangu samahani.
Kama nimekuuliza lakini nilikuwa nimependa tu.
No, hujaniuzi kwa sababu nafahamu fika kabisa nyinyi wanawake ni watu ambao mnapenda sana vitu vizuri, na mimi lazima nikujali kwa kila hali, kwa kujua kuwa wewe ni mwanamke ambaye lazima unahitaji matunzo na utunzi pia. Kwani unaona na jinsi unavyong'ara bana.
Sasa, na baby naomba kwenda kulala basi.
Mbona haraka sana kiasi hichi?
Nahisi usingizi mume wangu.
Nasikia usingizi. Usijali mke wangu, nipo kwa ajili yako.
Kwa niende kulala.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Nadhani kwa mtu ambaye umeishi na mimi unanielewa fika.
Baby si muda wa kulala.
Naelewa unahitaji muda, kwa sababu najua umechoka sana, unahitaji kulala. Ndio hivyo. Kwa hiyo usijali.
Kwa niende kulala.
Yeah, unaweza ukaenda. Jamani, mimi nipo.
Nende. Kwa nini situende na wewe?
Mimi naishi maisha na matatizo sana unajua. Tangulia nakuja.
Ay, ngoja niende kwanza.
Sikia, yani kirahisi tu naondoka. Sikia nikwambie.
Ay, utanikuta.
Sikia.
Mungu wangu. Na hujalipa bwana, nimechoka.
Mbona nimepumzika?
Shachoka.
Naona unafanya shughuli sana muda mrefu sana.
Ndio kazi.
Nahisi umechoka. Vipi nikusaidie?
Nimechoka.
Nikusaidie? Siwezi kukusaidia. Naona hali yako sio nzuri kabisa.
Nimechoka. Nimechoka.
Pole.
Ila kuna vitu vinanichoma mgongoni.
Choma nini?
Naumia tu mgongo.
Kwa nini?
Hapa.
Tatizo ni nini?
Hapa mwangu.
Narudia mke wangu, nakuja, nakuja, nakuja.
Enda basi waita. Mama! Mama, mangu. Kwaje? Sana Mungu.
Shika huku.
Mama fulani.
Ah, shika huku huku. Oh, Rashida mwanangu. Salamu alaikum. Ah, wow. Ah. Mambo mzima. Hebu niambie.
Mama yuko wapi? Unajua alipo? Ametoka saa ngapi hapa? Ametoka mida ya saa 3. Umeshakula? Bado hujala? Okay, sijali mwanangu. Nimeshapika, si ndio? Nitakupikia. Umeelewa? Nishapika babako. Basi nitapika mwenyewe. Nitakupikia, si ndio? Umeelewa? Umeenda shule leo? Umejifunza nini? Umejifunza? Ba. Madrasa? Ah, utaenda jioni. Utaenda madrasa. Okay. Niambie madrasa sasa. Hebu niambie umejifunza nini mwanangu madrasa? Alif. Hebu kwanza nisomee kidogo, hebu tuchukue gari lako tuweke hapa kidogo. Hapa. Alafu niambie sasa alifu nasomaje? Hebu niangalie. Hebu niangalie. Hebu relax basi. Hebu niambie. Niambie. Ah. Sasa mimi nitakufundisha, si ndio? Sema alif. B. T. T. Jim. He. He. Dali. Dhali. Ah, umeshinda. Okay, sawa, sijali. Si ndio mwanangu? Huu mchezo unaujua? Huu. Haya, na wewe sema sasa na wewe. Toa sauti. Nafanya tena hapo. Nafanya hivi. Tena. Ah, nifundishe mimi. Maua mazuri yapendeza, ukiyatazama. Wimbo umefundishwa nani? Mwalimu nani?
Wewe Shadina wewe, nani kufundisha ukae na baba hapa? Hebu kaa. Wewe. Nani kukwambia uingie kwangu na ucheze na mtoto? Eh? Nani kakupa hiyo ruhusa? Nijibu wewe.
Unaniambia je mwanamke?
Unajua uchungu wa mtoto wewe?
Unaniambia?
Ushawahi kujifungua wewe? Eh?
Wewe mwanamke unanijua?
Hebu nikuulize, huyu mtoto huyu ni wa kwangu mimi, si wako wewe. Hujui uchungu wewe. Nasikia? Naomba tuelewane lugha wewe mwanaume. Humu ni nyumbani, naomba tuelewane lugha. Huyu mtoto ni wa kwangu mimi. Mimi ndio najua uchungu wa mtoto. Hujui urembo wewe, hujui kujifungua wewe. Wewe mwanaume vipi? Mbona weleweki? Achana na mwanangu mimi. Na wewe sitaki kukuona na babako kuanzia leo. Nije nikuone tena na babako. Unasikia?
Nisikilize wewe mwanamke. Tena nisikilize vizuri sana. Sio unafunua funua domo lako wewe unakuja kunichamia, unasikia? Hivi mtoto unaanza kuja kuniambia mtoto, wewe mtoto ulizaa mwenyewe peke yako?
Nimekwambia achana na mwanangu mimi, achana na mwanangu mimi. Mbona wewe? Hebu niachane. Hebu njoo tuone mwanangu, achana na babako. Njoo tuone, achana na huyo.
Wewe mwanamke wewe.
Wewe nimekwambia mimi ndio najua uchungu wa mtoto.
Na wewe ushaanza kunipanda kichwani sasa.
Wewe uchungu wa mtoto wewe.
Umesikia? Shut up.
Niache bwana.
Naweza kubaki.
Niache.
Nashindwa hata kumuelewa huyu mwanamke. Hivi kabadilishwa na nini mpaka kiasi hichi? Ushapata wanaume wanamchanganya akili. Ndio maana anakaa ananijibu majibu ambayo hayana mbele wala nyuma. Ila inabidi nimuombe Mungu. Maana Mungu kweli Unafanya shughuli sana.
Yeah.
Kiukweli ndoa ni jambo zito mno. Na ndoa ni kitu kikubwa sana. Sasa hapa naenda napata picha na naenda na ndoa ni kitu kikubwa, ndoa ni jambo zito mno.
She. Ndio maana pale ilipokuja kuingia katika masuala ya ndoa, She alikuletea ili usome jinsi gani, usome jinsi ndoa inahitaji nini. Mwanamke unatakiwa ukae naye kwa akili. Unasikia? Na mwanaume ni kichwa cha familia. Unasikia? Wewe ndio kichwa cha familia. Kipi kinakusibu mpaka uongee maneno hayo sasa hivi?
Kama mimi nilivyokueleza ndugu yangu, nimejaribu kukueleza ukweli sana ambao nimejaribu kukueleza ukweli kabisa ambao sikuweza kukuficha kaka. Kweli kabisa nimekwambia ndugu yangu. Mwanamke anafikia hatua kunipiga mgongo mimi kitandani. Mwanamke anakuwa zaidi ya John Cena ndani. Zaidi ya mieleka ndugu yangu. Yaani maisha kuwa too much, too much.
Unamaanisha nini?
Yaani hata haki ya ndoa ndugu yangu inakuwa mtihani.
Nini? Inamaanisha kabadilika.
Sio kubadilika tu ndugu yangu, kabadilika zaidi ya kubadilika.
Huyu tulimfanyia sherehe na matarumbeta, tunampigia matarumbeta, mwanamke alioonekana ni mstaarabu. Nasikia mwanamke mwenye mapenzi ya kuwa kiasi kunaletea mwanamke wangu ni mzuri, ananipenda, ananijali. Leo ikabadilika she.
Wallahi wa billahi mimi nakwambia ukweli. Laiti kama wanawake wote wangekuwa design ile, basi wote tusingeoa.
Kwa nini?
Lakini naogopa sana kuja kumkufuru Mwenyezi Mungu, kumkufuru muumba wangu mimi aliniumba. Lakini ndio maana bado nikithibitisha nikisema kwamba mwanamke Mungu aliumba ubavu wa kulia na ubavu wa kushoto. Ndio maana bado sisi unakuwa na kionjo cha mwanamke kupendana. Unakuwa na kionjo cha mwanamke, mwanaume anakuwa na kionjo cha mwanamke.
Sasa she, unahisi mimi hapo nahitaji nikushauri nini? Kasoro jibu moja tu. Jibu moja tu.
Kiufupi mimi ambacho nilikuwa nakiomba uniambie naweza kufanya nini? Kwa sababu huu umekuwa mtihani sasa. Wewe niambie mimi naweza kufanya nini?
Kitu kimoja ni kwamba samaki umkunje angali mbichi. Kweli? Yeah. Na huyu nahisi samaki kashakuwa na magamba magumu. Cha kufanya mmeze nyoka.
Nimeze nyoka?
Eh?
Mbona unanitisha ndugu yangu? Nyoka nimkamate kwa kumkamata na kummeza nyoka? Nifanyeje ndugu yangu? Mbona mimi sielewi hapa?
Kumbe ufumbie mjinga.
Na ukishindwa kumrejesha kwao, basi kaa akufanye zezeta, akufanye mkuchiri, utajua maana ya nini nakwambia kameze nyoka.
Allahu Akbar. Mungu kweli ni mkubwa.
Ya, kubwa kweli. Haya ni mkubwa. Hey, maana huenda yeye analisi kutoka kwa wazazi wake hizo tabia za kijinga. Huenda mwanamke ukiwa kwenye nani unamfuatilia. Unasikia unafuatilia vizuri. Alikuwa na mwenyewe kuna mwanamke wa aina mbili. Kuna mwanamke anahitaji mahitaji ya ndoa na mwingine anakuja ili aolewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Huenda yeye amehitaji mahitaji ya ndoa au amekuja kuolewa. Ujue. Au anachapata kibwana kingine ndio hivyo. Sasa hapo ndio uelewe amekuja kufuata mahitaji ya ndoa au amekuja kuolewa. Wapo aina ya mbili wanawake.
Mapenzi ni maumivu makubwa sana.
Ya, maumivu.
Mapenzi ni siri. Laiti ningejua siri hii ya mapenzi singekuwa hivi. Basi ningekuwa kitu kingine.
Naam shehe. Hayo nakwambiaje? Mimi ngoja niende bana shehe.
Ila sasa hiyo hilo mtihani ulioniachia shekhe wangu bwana la wakameze nyoka. Mimi nimezeje nyoka, nimtafutie wapi nyoka huyo wa kummeza mimi? Nimtafutie wapi?
Ah. Wewe ni kidume. Fanya maamuzi. Una nafikiri sisi tumeishije? Hivyo hivyo.
Umeze nyoka?
Sina usumbufu bana, nataka kulala. Wewe vipi? Mbona usumbufu lakini?
Lakini mke wangu, no, mke wangu umebadilika sana kiasi hichi.
Lala bana. Wewe nasikia usingizi bana, usisumbuke.
Kama ni usingizi mke wangu, unifanyie hivi.
Kalale kama ulali toka. Ila wewe si nimekwambia ulale au?
Mke wangu nakuwa hivi lakini
Nenda ulale huko kama unashindwa kulala. Mimi nimekwambia nataka kulala na usingizi sasa. Acha usumbufu bana. Uelewi unakushindwa kwamba leo bana. Au nataka niamke hapa nikuache peke yako.
no, mke wangu sina maana hiyo.
Basi nakwambia ulale, nimechoka bana.
Haunitendei haki mke wangu.
Nimechoka Wewe.
Please.
Nakauka kuwa bana.
Nisikilize basi.
Kalala. Unagaragara nini? Usitoke. Toka, nataka kulala mimi. Piga makelele. Kwambia nataka kulala, nataka kulala. Usitoke hapa.
Lakini mke wangu, ungelijaribu kunipa hata haki yangu. Hii ni haki ya ndoa yangu.
Kiangu nini? Kiangu nini hapa? Kwambia samahani lakini naomba nilale, si ati au nitoke niende. Kama mtaalamu basi.
Sasa jambo gani ambalo nimemfanyia mke wangu zaidi? Huenda naanza kuniumiza sasa. Ndio msemo kameze nyoka. Kabadilika sana. Kwa Si pengine usizijua au pengine ajisikie kufanya mapenzi na mimi. Hisia za wanaume na hisia za wanawake vitu vile tofauti, laiti ungekuwa unajua. Kweli. Okay. Utajua mwisho wake.
Sana kwa mwitikio wenu, maana ni jambo la kufurahia sana. Lakini pili, nashukuru sana shemeji yangu kwa kufika. Lakini pia niseme shehe, nashukuru. Lakini pili, nashukuru sana shemeji yangu naye kwa kufika, rafiki yake mke wangu. Lakini pili niseme kitu ambacho nimewaitia pia nikitambua uwepo wa mke wangu pamoja na mwanangu kipenzi Rashida, na jambo kubwa ambalo nimewaitia hapa, kwanza nashukuru sana mzee kwa sababu nilikuwa natumaini atafika, lakini kulingana na safari pia akaamua kukutuma shemeji yangu. Karibu sana. Asante sana. Yeah, asante sana. Labda mimi nizungumze moja kwa moja kitu ambacho mimi nimewaitia. Pia natambua uwepo wa shehe wangu aliweza kufungisha ndoa mimi na mke wangu, lakini niende moja kwa moja kwenye point kubwa lililonifanya kwamba mimi niwaite hapa ni kutambua kuwa nyie pia ni wanafamilia katika familia yangu, na ni moja kati ya watu ambao mlihudhuria ndoa yangu, lakini pili ni watu ambao mlihitaji sana niwe katika misingi mizuri sana ya familia yangu kwa kunijalia au kwa kutujalia mimi na mke wangu kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Rashida. Hivyo pia na kutambua kuwa mke wangu alinitoa maisha fulani na kunibadilisha pia kuniingiza katika maisha mengine, japo mimi nilikuwa ni Muislamu lakini sio mfuatiliaji wa dini kabisa katika dini ya Uislamu. Namshukuru Allah kwa sasa hivi mimi ni Muislamu thabiti kabisa na ni mtu ambaye pia nafuatilia dini kama dini yetu inavyosema. Kiufupi, mke wangu sijawahi kumpiga na sijawahi kumgombanisha mke wangu, lakini mke wangu kabadilika kana kwamba nashindwa hata jinsi ya kumuelewa. Ndio maana akasema nyie kwa kuwa ni miongoni mwa familia yangu na mnatambua na kuniheshimu pia na mimi pia kwa kuwaheshimu, ndio maana nimefika hapa. Kiufupi, mke wangu kabadilika sana. Kubadilika kwake niliuchukulia kama ugomvi wa kawaida, kama unavyojua katika gomvi za kifamilia sana zinavyokuwa. Hivyo nilichukulia kawaida na nilichukulia zaidi kwangu kama changamoto za kawaida. Ugomvi unakuwa ugomvi ndani ya familia yangu. Hivyo nilichokifanya hapa ni kwa busara na kwa hekima pia kufikia hatua ya kuwaita ni kwamba mke wangu bwana, niliingia humu ndani binafsi nilikuwa natoka katika mihangaiko yangu ya kawaida, lakini wakati narudi nilikuta mwanangu Rashid pale akicheza, akaja akanipokea vizuri. Nikamuuliza umekula? Akaniambia hamna, hajala. Sasa wakati natafakari yuko wapi mwanamke na mtoto mpaka mida hii ila hajala, ghafla mwanamke akatokea. Kumbe alikuwa kwa nyuma anakurupua mtoto na kuniambia kwamba usimshike tena mtoto wangu.
Kama saa ngapi?
Kiukweli muda ulikuwa ushaenda, nadhani kama muda kufikia saa 10. Sasa mtoto mpaka hapo muda huo alikuwa hajala. Basi bwana, kwa hivyo alitokea akamkurupua mtoto. Hivyo nilishindwa kuelewa na maneno makali yaliweza kuyatoa kidogo yalinipa hali ya sintofahamu iliyonifanya niwachukulie mimi kuwaita hapa. Lakini pili, nikataka niwasikilize pia, alafu then katika kuwasikilizeni kwenu kisha nije nitoe maamuzi ambayo mimi binafsi nitawaita.
Sasa sikiliza Bwana Tamimu. Sawa, nisikize vizuri kabisa. Unaposema hilo swala la kwamba wewe lengo lako ni lipi kabisa, unataka uachane naye au tusuluhishe mambo yaishe?
Mimi kwanza binafsi nilihitaji huyu mwanamke niachane naye kabisa, nimpe talaka zake tatu zote hapa.
La, la, la. Umefika mbali.
Hilo ni jambo zito sana.
Jamani kaka, mwache. Kaka anataka kunipa talaka.
Hapana.
Anipe kwa nini?
Bwana Tamimu, haya ni masuala ambayo yanaisha.
Hapana dada, hilo ni jambo zito sana.
Sawa, ukiangalia yataisha.
Shemeji, hilo ni jambo zito sana.
Ustazi jamani mwache, sana
Talaka ni jambo zito sana.
Hivi niwaulize swali.
nipa talaka.
Talaka
Lakini kumbuka, sikiliza.
Mwache anipe talaka.
hapana.
Mlipofikia ni mbali, sikiliza niwaambie.
Ni jambo zito sana talaka dada.
Hebu sikiliza. Bwana Tamimu, sikiliza kitu kimoja. Wewe lengo lako tuita hapo, sawa? Lisiwe kwamba wewe unataka umpe talaka. Lengo ni kusuluhisha mambo yaishe, kwa sababu haya ni masuala madogo sana Bwana Tamimu.
Lakini nafikiri anachokifanya mbele yenu mnakiona. Laiti kama angelikuwa na adabu nzuri. Huyu ni kakake. Mimi namtambua kama shemeji yangu kwa sababu ni kakake. Wewe ni shekhe, ustadhi. Wewe shawishi.
Kwanza shehe, mimi huyu aliniozesha kwanza, mimi bahati mbaya sikumpenda mimi.
Leo vipi leo anaanza kutamka kauli kama hizi?
Sikumpenda hata siku moja. Ingawa nilikubadilisha nikakuwekea kwenye maadili ya dini, lakini sikupenda.
Lakini
Unajua shemeji, hakuna jambo lisilotatulika.
kweli kabisa
Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Haya ni masuala ya kukaa, kwa sababu tumeshafika. Mimi kama ndugu yake, kama kaka yake, na mdogo wake wa kike yuko hapa, bahati nzuri na ustazi yuko hapa, tunaweza tukakaa tukalizungumza.
bado pale pale. Bado pale pale. Na kwenye upande huo ulichokizungumza sasa hivi, na ukiwa unafuatilia pale walipofunga ndoa walitanguliza kwa shida na raha.
Ndio, ndio
Kwa maana kwamba shida lazima ziwepo na raha lazima ziwepo katika ndoa yao.
haswa.
Sasa raha sio tukafikiri kwamba kila siku utakuwa na raha peke yake, na shida lazima zipite. Na shida miongoni mwa shida ni kama hizo unazoziona. Kumbuka nyinyi hamkuzaliwa pamoja, mmekutana mmeshakuwa. Naelewa hiyo.
Kwa sababu tumekutana tumeshakuwa. Ndio maana haya yote anayefanya. Kwa sababu tayari tushakuwa sasa tayari. Ndio maana anafanya upumbavu kama huu.
Lakini kumbuka kitu kimoja, Bwana Tamimu, sawa? Huyu wewe nakuuliza swali. Huyu ni nani?
Huyu ni kakaangu mimi.
Huyu ni nani?
Ni mume wangu lakini sikumpenda.
Mlifunga ndoa.
Nilifunga naye ndoa, kwani kufunga na ndoa na mtu mpaka ukae naye milele?
Sasa kama
Wamesema kwamba huyu nitakaa naye milele. Eh?
lakini pale atakuwa na mkataba, kumbuka pale atakuwa na mkataba wa kwamba mtaishi miaka fulani.
Sitokaa na huyu milele. Hamna, simpendi. Simpendi mimi.
Lakini dadangu, huyu ni mmeo uliyempenda kwa dhati na mkafunga ndoa kisheria kabisa, kidini,
Kwa sababu kubwa ni nini sana sana?
Nahitaji talaka yangu kaka, nimekwambia nahitaji talaka yangu. Sikataa sema ananipa talaka. Anipe zote tatu alivyosema, anipe. Ila mimi hanikubali.
Hebu sikiza kitu kimoja. Huyu sasa hivi muda huu umeshapata mtoto, Mungu amejalia mtoto, sawa? Na maisha huwa yako. Nakuomba mimi kama mimi kwa heshima yangu.
Mtoto, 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 Wewe shehe unasema mtoto, unajua huyu mtoto ni wa nani huyu? Huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto.
Haswa hapo ndio nilipokuwa napataka. Maana kila siku kelele kelele.
Unapataka.
Shemeji, shekhe, bwana, hili tatizo la mtoto limekuwa shida sana.
Naam, ndio
Ndio maana hili tatizo limekuwa likininyima raha.
sawa.
Hata nikienda kuswali nawaza nafikiria la mtoto.
La mtoto au
Nikimshika mtoto naambia mtoto sio wangu.
Ila shehe, si unajua kwamba huyu mtoto si wake, si umwambie.
what?
Mwambie mtoto si wake.
Sikiliza.
Mtoto si wa nani, si wa mume